The central agenda, the Kikuyu agenda, I'm telling you, Ruto is not going home. Until wanasema amekonda shingo. Everybody can be sick, even us who are cheering sickness of somebody. It is very wrong if we can be desperate to that level that we cheer somebody's health. When somebody's health is deteriorating, I saw them cheering when Baba died. And those are the people working with Sifuna, another lady in TikTok. Today they are in Mombasa. Somebody who mocked our son when he's in the grave. Then you want me to work with them? No. Hapo ndio pale hatuelewani. If Sifuna can give us an alternative, fine. If he can work with Akina Kalonzo, he come out with idea. But by the time he said that Odinga, Oburu Odinga is a mediocre, our billionaire, our deputy kingpin, who has now taken over as our kingpin, he has lost it. That is lack of wisdom. So tupige siasa yenye inaangalia agenda yako. Tuache kuanalyze too much. People will start analyzing me because I'm vying in Ngei. You want to know, hey, he was with us here. Do not analyze me. Listen to what I can do for you on the ground. That is the best thing we can do. I have seen Moa passing here. Sahi watu walali, watu walali, watu wenye wamengojanga tu mimi ni wa orange orange hawalali. Why? Moa amekuja na ile strategy yenye watu hawajaona Mathare. I say tomorrow, I bring it tomorrow. I say today, I bring it tomorrow. Yeah. That is Moa. And that's why I told the team here, talk to that lady. Because all that we want, kama mmesema kitu mnataka ikiletwa, tumesaidika. Where you will vote, hiyo ni siri yako. But for now, we want the people of Mathare wapate hizo vitu ambazo tunaongelelea. Kama mwanachama ambaye ako National Economic Empowerment Party ya Sonko, pia nawafanyia mikakati vile mtaletewa vitu mnataka, sio vitu mimi nataka. I may do it right on the wrong way. Maybe nimekuletea umbrella lakini wewe ulikuwa unataka car wash. Si ni kweli? So we want such kind of things zikuje kwa ground. But many a times tukikuja kwa meetings kama hapa to discuss MCAs, we don't talk about professor, we don't discuss Reki, we don't discuss all the candidates in Ngei Ward. We discuss William Samoei Ruto, a person whom you cannot even get an opportunity to greet. But professor will walk here. Professor mnaweza mtishia hapa hata asiingie na vile mnajua kurusha mawe kama hajatimiza ile lengo lenyu. Lakini Ruto anaweza kuja hata kama mtaki. If Ruto want to come to Mathare, he will come as a president. Si ni kweli? But as we are busy analyzing, analyzing, analyzing and denial, self-denial, people do not want to accept that Sifuna is going nowhere. Nilisikia mimi ndio Sifuna. The ODM needs me more than I know. Why do you run to the court? Mwanamke amekuacha, unasema huyu mama ananitaka kushinda vile namtaka, na amekuacha lakini umeenda kwa court tribunal, tukae chini tuongee, nani anataka mwingine? So these people knows how they scheme. They know they have rigged the Luo Luhya votes 3 times. They know. So what do they do? Poverty is the problem. Shida zetu ni umaskini. Sifuna has not reached a level yenye anaweza run campaign yake ya senator ya Nairobi. Hawezi. Mpaka tengeneze program zake, security, everything. Hawezi. Wamempoach. Tuko na nani? Huu DAP, huu fertilizer wenyu. Unamjua vizuri? See Eugene, I can't discuss Eugene. I can only discuss Natembeya. Eugene is another mediocre. Yes. So Natembeya is also part of the team. Natembeya is from the same system. Natembeya has worked all his years with the Mount Kenya. You know that very well. So it's a central project. What do they target? To dismantle central. Natembeya kuwe na watu wake, Wetangula kuwe na watu wake, Mudavadi kuwe na watu wake. You go on the negotiating table, you wait for the remnants. And that is the way to go. Yenye inawafurahisha. Chekeleni Sifuna. Na tutampiga tear gas, na mnatamani tumpige tear gas, but at the end of the day, ODM wants power. No candidate in this world do not want power. Tunaelewana vizuri? We want power. If you want power, will Oburu be the president? If you ask you what we could have do best, what could have we done best? Babu Owino akuwe the party leader, alafu akuwe presidential candidate, alafu achaguliwe na kina nani? Wakikuyu. Because ameoa Central. It doesn't go that way. Saa hii nataka nyinyi kama wanabunge hapa discuss the MCAs. Put pressure on your MCAs. Mko na namba zetu. Muambie mnataka nini. Tunaelewana vizuri? Msituone kwa umbali. And that's why I told you chukue namba, at least najua mlikuwa na namba yake. Semeni vitu ambazo mnataka. Nikikuja hapa isiwe tu ati tumekunywa soda na nimeenda. One day hata nyinyi mnaniambia, "Professor, you are a candidate wa Ngei. Tunakuomba kwa unyenyekevu tuletee microphone." Tunaelewana vizuri? Na nyinyi mara nyingi hakuna kitu mnaniambia. Wewe hiyo ni yangu, mimi nimesema. Mimi sijasema mmeniambia kitu. We must change our politics where we don't analyze too much. We can be Nairobi but we talk about Siaya politics. Sasa hivi utapata tumekutana hapa Orengo, Orengo one term. How is that one helping you in Mathare? Discuss Reki. Tell us what he has not done right. Discuss professor. Discuss other candidates. Point for an appointment. Book for an appointment. Say, "Professor, I want to see you." That is the way to go. Sisi tunataka hii. And I really like this new candidate. Amefanya watu akili haifanyi. Waluhya na Wajaluo wamezoeanga siasa ya democracy. Bora wewe ni mtu wa ODM utachaguliwa. No. A time has come where now we are coming with new formula.
Because democracy ni hatuikuli. And you are taken for granted. They know, oh, once I get the ticket, even if I'm not the best person who was nominated, they will elect me because they lack option. We are going for a politics of many options. But me as professor, them, having known that they are not going to give me ticket, I know. I know they will rig me. But what do I do? IEBC will not rig me. You will get an opportunity to elect your leader. That is the way to go. So let us change how we reason politically. Kurushiana mawe hakuna. Mtu akikuja hapa ni chama nyingine, hata kama ni wa DCP akuje aingie aongee na nyinyi. Mwambie vile mnataka awafanyie. Si ndio? Hiyo ndio muhimu. That is the way to go. So hii mambo mengi ya kudiscuss Wajaluo, kudiscuss ODM is an issue. Not, some of us are not even ODM members and they talk too much about ODM. Unaona ule mama mwingine ule mama wa mradi, sio ana mradi ya nini? Ule mradi wa bedroom sio ni mradi wa nani? Mnamuita nani? Huyu mama wa mradi anajifanya hapa na mradi mradi, huyu manga huyu. Manga manga huyo. Nilikuwa nimemwona akisema ati ODM is dead with Raila. They discuss us more than they even discuss our affairs at the fake ODM and we don't discuss DCP. Mwanafunzi mwerevu achukuangi nafasi yake kuongelea Nambalasi. But Nambalasi anasema, oh, they are cheating. Aliiba mtihani, ni rafiki ya mwalimu, ni rafiki. Wewe umewahi sikia Nambalasi akiongelelewa? So why are people too bitter? Nyinyi mko safe. Waluhya hata wakati wa post election violence hakuna mwenye atawachapa. Juu number one wamebadilisha wengine pia wanawafanyia kazi huku. So unajua vizuri. Why are we working on their places? During census unahesabiwa Kiambu, unawekwa Kiambu. Alafu tuko wengi. Kwani wanajua polygamy? Wakishajua tuko wengi mnaambiwa kuna malaria Nyanza. Ni Mungu yupi huyo mwenye alijua tu Nyanza ndio malaria lazima iwekwe? Mungu yupi? Na damu ziko all over mpaka Masinga iko damu. Kama malaria ina breed kwa maji. Mount Kenya haina maji, hawana dams. Kuna malaria Nyanza, ukitravel, ulitravel, ulienda hiyo sehemu ya Western, ndio muambiwe mortality rate iko juu. So your population is stagnant. Na mnanunua. Number two, mnaambiwa kuna ukimwi mingi Nyanza, Homa Bay. My friend, we, in our family, the whole of our home, tumewahi zika watu wawili. And I come from Homa Bay. Mkishapewa hiyo, mnaambiwa ukimwi ni mingi, alafu mna buy the idea ati yenyewe hii population yetu haiendi juu because ni kama ukimwi inaua watu sana na mna buy. Number three, tuko wengi kwa election vote. How can you be few in terms of population and you are many in terms of registered voters? Data. And Ruto went there and knew. No, Ruto know everything, that there is nothing like that. We are going for an election where we are saying power does not belong to one region. Number two, entitlement election, because all of them do not have agenda. Who has agenda? Both sides do not have agenda. But what do I do as a voter? I must say, hii upuzi ya ujinga, tuko wengi, sisi ndio tutachagua marais, must come to an end. Tunaelewana vizuri? So tuache hii kudiscuss sana hii biashara ya watu, si ODM, si nini nini. To discuss issues in Mathare, tujue when are we going to see the area MP aspirants, kama Moavile amekuja, Odalo wako hapa, mnaenda kuona Odalo lini, mnabook appointment na professor lini na wapange, because mimi appointment impromptu inaweza kuwa sijajipa, lakini mkisema, "Professor, we want to see you," I will tell you, see me next month on this date. Mkikuja mniambie mnataka nini, si ndio Juliet, mnataka nini, hii na hii na hii, mimi naweza fanya hii tu, nitawafanyia hii. That is the way to go. But many a times we take our time, tunaongea tu siasa, tuna entertain ourselves, tunaenda. Saa zingine tunatoka tumekosana. Hata there was a day tulikuwa tunataka kukosana but thank God sisi ni watu ambao ni mature.